Sasa mama, nashindwa kutulia kidogo kwa sababu nina haraka, ila hapa jisikie free, yaani free kabisa.
Mhm.
Mimi hapa ndio nyumbani, sawa? Sasa hapa nakuomba uishi kwa akili sana, si unajua tena mwenyewe kashampa likizo isiyo na muda maalum, sawa?
Mhm. Mhm. Ah, kwa hiyo umemtoa sasa hivi hapa kabisa, kwa hapa anamiliki.
Kwa nimempumzisha, kwa hiyo aende just usiongee maneno mengi. Sasa kuna kijana ishi naye kwa akili sana, naye nataka nimtambulishe kabisa na kutoka hapo uwe na amani.
Kwa kumbe kuna kijana mwingine.
Yupo kijana wangu lakini yako ka kijana kana ruka ruka utafikiri simbiliti. We ndusu, fanya upesi na haraka, kianganya makongoro kamu hii hapa.
Yaani hapo baba yangu hujasoma. Ungesoma wewe sijui ingekuwaje. Yaani Kiingereza kinapanda hapo ukiwa hujasoma.
Sisi tulisoma zamani, wakati ule wa zamani kabisa, Kiingereza kinasurura mtaani. Simama hapa, nataka tuongee
Upo. Naona kuna mgeni.
kwa utaratibu na mimi. Sasa mgeni, sisubiri nikutambulishe
Sina mtathmini kwanza maana sijawahi kuiona hii sample humu ndani kwetu.
ndani, kwani ni wa nyumba hii, ni mgeni
Haya sawa.
Sasa disiplini na adabu ziweke pamoja, sawa?
Sawa baba.
Pumbavu
Yameisha hayo.
huyu, kwa kuwa mama kaondoka, si unajua hali yake. Kwa hiyo sasa huyu ni dada wa kazi, atakakuwa anasaidia kazi kwa sababu ya majukumu yaliyopo, kufua kidogo, kufanya nini, kuandaa nani, naona kuniandalia chakula kama baba nimechoka, unajua tena kunipigia na deki kwa utapiga deki chumbani wewe
Pika pika chumbani kote.
Ina maana ni dada wa kazi wako wa kwetu wote.
wa kazi kwa ajili ya nyumba na mimi, ila chakula akipika nakula na wewe akipika. Yaani ni dada wetu hapa nyumbani wa kutusaidia, msaidizi wa kutusaidia, baada ya kuumia wewe wakazi kupika, kuosha vyombo, kufanya nini,
Maana mtoto wa kiume huyo hawezi kupika, hawezi kupiga keki.
alafu hilo jicho lina surura surura, kaporomondo kapuchu,
Eh.
Sasa sielewi huyu dada wa kazi anakuja kavaa kipensi. Si majaribu baba.
wewe umevaa suti, tunaenda ni kisasa.
Mm.
Mtoto unafikiri ndio yuko nyuma, unataka nimlete mtu akumfundishe kukata kachumbari, kukata
Huwezi ukamtoa mtoto wa kijijini wakati wa mjini upo.
hii yupo mwelewa mzoefu
Unaweza kufanya yote. So unamleta kijijini unaweza kumfundisha sijui mara fanya hivi, mara fanya hivi. Mimi najielewa.
nakuaminia, unaona. Kwa hiyo wewe cha kufanya mwanangu, tunaishi naye kwa upendo, umpende
Nitampenda, nitakupenda.
usimfanyie kiburi. Na mimi nimemtafuta na sio kumnyasa nyasa, na mimi naishi naye kwa kumpenda, yaani ili ajisikie amani free.
Nitakupenda.
Sasa mimi natoka naenda kwenye majukumu kama kawaida. Kwa mama ujisikie amani. Huyu kijana yupo, kama kuna shida yoyote ya kumwagiza kitu, kumtuma kufanyaje nini, kushauriana kidogo mpaka nitakaporudi mimi baadaye.
Ah. Sawa, nimelizia.
Ila ado unajua majirani tena, si mpaka leo leo mtaa wa pili kwa ndani ya umbea.
Okay, sawa, nimekuelewa kabisa.
Maisha yetu ya mundani ni mundani. Ndio. Nitaka ujue hilo kwa taratibu.
Sawa baba.
Sasa mambo ushughulikie kila kitu, usisahau na yale masuala yanayokuachia kila siku asubuhi.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Sawa sawa.
Huyu mbona kafika hapa? Usihofu dada, utafanya kila kitu humu ndani.
Sawa.
Nitakupenda kama alivyosema babangu.
Kwa unajua heshima na kwa amani, yani mpende, wanasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Na amani.
Kwa maana mpende mtu yote aliyeko mbele yako,
Kweli.
Na kizuri kula na nduguyo.
uishi naye kwa amani.
Ya kilichopikwa.
Yani kilichopikwa.
Sasa okay. Fanya hivi. Kwa sababu tu sasa hivi ndusu.
Sasa
Sitaki mfurugano mimi.
mimi si ndo nakuwa na hela
Nasema sitaki mfurugano.
Mimi si ndo mpikaji
Huyu nimemleta kwa ajili ya nini?
kupika mpishi.
na mazingira yote ya ndani. Kwa hiyo inabidi nipewe.
Kwa wewe ndio mtunza hazina.
Sasa hela tangu lini akaanza kuachiwa mpishi? Mimi si ndo
Huyo ndio atakisema ndusu kaleta kitu fulani kimemiss fresh huyu. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
kila upande, lakini
Hey! Donald Trump Iskarioti. Mimi nikishasema kitu usilete mfurugano, nishakataza. Nataka discipline. Kichwa chako sasa. Wewe shule imekushinda, unakuwa na tamaa na hela zangu mimi. Kwa hiyo naongea uelewe.
mimi nakuelewa. Mbona nimetulia?
Bado nakazana, eh? Bado nakazana.
Hamna, hamna, mbona nimesimama tu wima hivi?
Eh?
Sijatikisika kokote.
Maana mimi ndo mpishi ambaye naweza kusema unaweza kwamba ameleta kama mfanyakazi ambaye anaweza kufanya kazi baada ya kazi au kazi baada ya kazi. Ule msemo ambao unakula baada ya kula au unakula ukisha kula, yani ndo mimi.
Unasema
Yeah. Yaani hivi basi mimi si mfanyakazi.
hivi kazi yako kuja kuongea na kutoa maelekezo, kazi yako kutengeneza nilichokuletea hapa.
Mwambie.
Eh?
Yaani usiwe mkali, sababu si nilikuwa namuelekeza, sababu anaingilia mipaka ambayo haimuhusu. Mimi ni mpishi.
Na wewe umeingilia kwenye mipaka ambayo haijakuhusu. Tulia. Wewe unajua kitu gani kimekuleta hapa? Sawa? Sawa?
Sawa sawa.
I love you. I love you.
Ha.
Samahani. Samahani, sasa ningikosa kwa nini sio binadamu?